Na ndugu yangu namwambia ya kwamba Tanzania kuna ma IT ambao wana uwezo wa kujua picha kama imevuja. Yani mfano sasa hivi labda umechafua hali ya hewa, wanaweza wakajua kabisa kwamba hii picha au hii video ilipostiwa na nani, yani nani ndo sosi wa kwanza kuileta mtandaoni. Ndugu yangu hapa anabisha.
Hakiwezekani hicho kitu, hakiwezekani.
Nipe sababu kwa nini unabisha.
Sikiliza, mimi hapa nina simu yangu, nimezima data offline, nimeshare information picha kwa mara ya kwanza, nimeshare kupitia Bluetooth ikaenda kwa fulani, afu huyo mtu ndo akaituma kwenda kwenye internet. Inakujaje kujulikana kwamba ni mimi? Mimi nimeshare kwa Bluetooth kwenda kwa yule, au IT wanakujaje kutrack kwamba mimi ni mimi? Nimezima data, nimezima kila kitu.
Ah, bwana.
Au infrared, nimeshare kwa infrared.
Kwa infrared.
Unajua infrared ile ya ile ya hivi, mimi wananitrack
Au kwa AirDrop.
Au kwa air.
Hey, mambo vipi? Naitwa Cyber Ninja. Nataka nimjibu Askara kwa na mwenzake kwa iko kitu alichokuwa nakijadili. Ni kwamba iko kitu hakina majibu 100%. Yaani kuna uwezekano wa kuweza kupata information zote za hiyo picha na pia kuna uwezekano usiweze kupata, ukapata information kidogo tu. Ngoja nielezee. Kwenye kila picha inakuwaga na metadata. Umeona, kwenye kila picha inayopigwa na kamera inakuwepo na metadata. Kwa ile metadata tukisema tufanye uchunguzi kuitafuta metadata, tunaweza tukagundua kwamba ile picha ilipigwa na simu gani, ilipigwa tarehe ngapi na ilipigiwa wapi. Endapo kwenye kamera yako ulipokuwa unapiga picha GPS ilikuwepo on. GPS ikiwepo on, kuna uwezekano wa kuweza kupata hadi latitude, longitude. Kwa hiyo ukipata hizo latitude na longitude inakuwa ni simple sana kuweza kujua full location ya mtu alipo. Umeona? Kwa unajua location nzima hadi alipo, ramani nzima hadi alipo anapoishi kwa kutumia latitude and longitude, ambao nitakuja kuoneshea nikishamaliza kuelezea, nitakuja kuoneshea kwenye video jinsi ya kuweza kugundua hizo metadata. Lakini ugumu unatokea wapi? Ugumu unatokea pale ambapo zile picha zilikuwa zimetumwa kwa kutumia social media kama Instagram au WhatsApp. Hizo social media huwa zinaharibu metadata. Umeona? Kwa picha mfano nikakutumia picha kutumia labda WhatsApp, metadata ile picha inaharibiwa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana IT au hackers kuweza kuona hiyo metadata ya picha. Lakini kuna njia, kuna kitu kinaitwa OSINT. OSINT. Kwa unaweza ukakaa hata bila kutumia metadata ukaiangalia picha yenyewe ukagundua ile picha imepigiwa wapi, lakini usijue tarehe na vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Kuna wale watu ambao labda wanaendaga sehemu, wakienda sehemu labda ili kuaminisha watu kwamba nishafikaga hapa sehemu, anapiga picha. Alafu ukuta amepiga picha kwenye sehemu ambapo ni sehemu ambayo inajulikana sana watu wengi. Kwa hiyo labda kama umeingia Dodoma, umeingia sijui wapi mkoa, umehama mkoa labda, unapiga picha ili kuaminisha watu kwamba pale ushafikaga. Kwa hiyo ile picha unakuta umepiga nyuma kwenye background ya nyuma, unakuta umepiga labda kuna eneo kubwa ambalo ni eneo ambalo ni maarufu linajulikana. Kwa hiyo wanaweza kaangalia wakajua kabisa hii picha imepigiwa sehemu fulani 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 na fulani. Umeona, kwa kuangalia picha kama picha peke yake. Na pia kuna website ambazo zipo ambazo unaweza kuupload picha. Sema na yenyewe inatumia hiyo njia ya kuchunguza metadata. Una upload picha na kuonyesha kwamba picha ilipigiwa wapi wapi na wapi. Lakini kwenye video hii mimi nitaonyeshea njia nzuri ambayo ni simple sana ya kuweza kugundua metadata na kugundua hii picha ilipigiwa wapi na lini na sehemu gani na hadi location yake, kama endapo alivyokuwa anapiga ile picha kwenye simu yake kulikuwa kwenye simu yake GPS ilikuwa imewashwa. Kwa hiyo tuingie kwenye practical nionyeshe jinsi ya kuweza kufanya kwa kitu. Okay, sasa tukisema tuangalie kwenye practical, kuchunguza picha, kupata information za picha ni simple sana kwa kutumia Kali Linux kama una knowledge, ambao kuna tools nyingi sana ambazo watu wamezitengeneza ambazo zinaweza kufanya hizo kazi, lakini pia kuna website ambazo zinaweza kufanya hiyo kazi. Lakini mimi sitotaka niwapitishe njia ndefu ambao muende kuinstall tools ambazo hazipo. Nataka niwaoneshe katika tools ambazo zipo katika Kali Linux, katika repository ya Kali Linux inakuja. Kama kwako bahati mbaya utakuta haipo, unaweza kuinstall kwa kuandika Sudo apt install exiftool. Exiftool ndo jina la hiyo tool inaitwa hivyo exiftool. Kwa uta install, na mimi kwangu tayari inaniambia exiftool tayari niko nayo. Exiftool niko nayo, na kuna picha yangu hii hapa. Hii picha nimepiga mwenyewe. Ukiangalia hii ni PC yangu, na ukiangalia hii ni maski yangu ambayo nilikuwa nimeivaa na ndo nivaaga kila siku. Ni maski yangu, na hapa ndo mahali ninapofanyaga kazi zangu. Kwa hiyo ni picha niliyoipiga mwenyewe, kwa hiyo ninao permission kabisa ya kuweza kuichunguza hii picha. So pia kuchunguza picha ya mtu ambao hajakuruhusu pia ni kinyume na sheria. Kwa hiyo mimi ninao permission ya kuweza kuichunguza hii picha. Kwa hiyo nitafungua, nitaingia katika terminal wangu, alafu mimi nitaingia katika CD kwa sababu picha yangu iko katika desktop, nitaingia CD desktop na niki ngoja nifute, nikilist hapa nitakutana na vitu vingi, lakini nitakutana na ile picha yangu ambayo ndio hii hapa. Kwa mimi nitacopy tu, alafu nitaandika exiftool, exiftool, alafu nitapaste jina la ile picha. Kwa hiyo nikipiga enter itanipa information zote za hii picha. Umeona, kuanzia jina kamili, size inayo GB, inayo MB ngapi, vitu vingi, lakini sisi tunaenda kufuata vile vitu ambavyo kwetu vitatusaidia, vile vitu ambavyo tukiviangalia si vitatusaidia. Ukiangalia hii picha nilipiga na Infinix, na kweli hii hapa Infinix, nimepiga Infinix na horizontal nimepiga nani ni yani kamera nilisimamisha vipi, kwa inaniambia ni horizontal, na software ni MediaTek, na kweli ni simu yangu ni ya MediaTek. Tukishuka chini huku katika date original, umeona itanipa muda ambao nilipiga hii picha. Muda wake, ngoja ni zoom ili muone vizuri. Muda niliopiga hii picha ilikuwa ni 2026 mwezi wa kwanza tarehe 2. Umeona, na masaa hapo hadi sekunde hiyo hapo. Umeona, kwa tukishuka huko chini zaidi tunaendelea kuona information zingine nyingi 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 za hii picha. Umeona. Tukishuka chini tutatafuta kitu kingine cha maana ambao kitaweza kikatusaidia sisi. Nafikiri hizo ndio information ambazo kidogo tumezipata za maana. Kwa mimi hapa sijaona latitude and longitude kwa sababu nahisi kwenye nilipokuwa napiga hii picha niliizima. Ehe, nahisi nilizima nilipokuwa naipiga hii picha. Kwa ingekuwa mimi kwangu nitawekea picha, nitaonyeshea hiyo picha ya jinsi ya kuweza kuzima hiyo nini hiyo GPS. Nitaonyesha hiyo picha ya GPS inapo, yani kwenye setting yake nitaonyesha inavyoonekana. Kwa mimi GPS nilizima katika simu yangu, ndio maana hapa sioni latitude and longitude, lakini pia ningepata, ingekuwa GPS ingekuwa iko niliongelea nyuma kwamba ingekuwa GPS ipo on, tungepata latitude and longitude, na ile latitude and longitude tungeichukua zile namba zake tungezichukua, tungeweza kupata full location hadi sehemu alipo, yani location kamili hadi sehemu hiyo picha ilipopigiwa. Kwa hivyo ndo watu wanavyofanyaga kuweza kugundua hii picha ilipigiwa wapi na ilivuja tarehe ngapi, muda gani, sehemu gani, ndo vitu kama. Kabla sijamaliza, nitoe kama ushauri tu ili isitokee picha yako wewe kuweza kufanyiwa hivi vitu na kuweza labda ulikuwa hutaki kuweza kujulikana kwa kugundulika kwamba hii picha ulipigia wapi. Kwenye kupiga picha yako, kabla hujamtumia mtu picha, ipige screenshot, inapoteza zile information ambazo zilikuwa zimebebwa na ile kamera, yani zile information za kamera zinapotea kwa sababu inakuwa sio picha tena, inakuwa ni screenshot. Kwa hiyo kabla hujamtumia mtu picha, unapiga screenshot alafu unamtumia ile screenshot, lakini sio picha original. Na kingine pia social media hizi kama WhatsApp, Instagram, Facebook zinaondoa pia hizo metadata. Kwa pia njia nzuri ni kuweza kutuma picha kwa kutumia WhatsApp, Instagram, zinapoteza metadata, lakini pia hakikisha pia kwenye picha yako, kwenye background ya picha yako hamna vitu ambavyo vinaweza vikafanya mtu kuweza kujua kwamba ile picha ulipigia wapi. Umeona, kwa So kuna watu wengine utawapiga picha hadi nyuma, kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana ambao inaweza ikawa hatari.